Promover TV, a home of testimonies.
Na kuna jambo moja ambalo wengi huwa wanahoji na pia najua watahoji pia wakati huu hapa. Wanasema watu kunaposemwa manabii wa uongo, nataja kwamba umekuwa kwa manabii wa uongo, wapo wa manabii wa uongo, ni kama wivu fulani tu hivi kwamba hamtaki wengine waendelee, kwamba unatakiwa ubaki kuhubiri neno, alafu sasa kama kuna manabii wa uongo basi Mungu atapambana nao, lakini wewe kama mchungaji hutakiwi kuwazungumzia, hutakiwi kuwataja, na kwamba kufanya hivyo ni kama wivu tu. Na wakati mwingine wanasema pia ni kwa sababu kama wao ni manabii wa uongo, mbona watu wanapona, mbona watu wanastawi vizuri, mbona wanahubiri neno, mbona hakuna madhara yoyote? Wengine wanahudhuria wanasema hakuna madhara yoyote, lakini bado wanatajwa kama manabii wa uongo.
Nitakujibu hilo swali nikisema ya kwamba Biblia inasema kile ambacho kitafanywa gizani lazima kitangazwe katika nuru na kitangazwe juu ya nyumba. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Na kwa hivyo maandiko lazima yatimie ya kwamba kile kifanywacho gizani lazima tukitambue. Nani atakitambua? Mungu hawezi toka mbinguni akuje kuanika wahubiri washirikina hapa duniani. Atatumia mtu kama mimi na atatumia mtu kama hii media yako na atatumia mtu kama wewe ili kuweza kuanika uchafu ambaye inaendelea katika kanisa lake. Na zaidi ya hapo, Biblia inasema ya kwamba hukumu ya Mungu itaanza katika nyumba ya Mungu. Na hukumu ya Mungu ni gani? Mungu ataweza kuweka huru mambo ya giza ambayo inafanyika katika makanisa ili watu waone wazi. Kwa hivyo hakuna kitu kama wivu pale. Sisi tunasema hivi, haijalishi kama wanakuhubiria unapata uponyaji. Kupona ni imani yako. Mungu anaponya watu kwa sababu anapenda watu. Na unaweza pata uponyaji hata kwa mganga, na haimaanishi mganga amekuponya. Ni imani yako. Vile uliamini ukasema wacha niende kwa mganga nitapata uponyaji. Saa ile uliamini hivyo, ndivyo pia unaweza tu kuamini wacha niende kwa pasta nipate uponyaji. Kwa hivyo mambo ya miujiza na kupona, hiyo ni kwa sababu Mungu anapenda watu wake. Mungu huponya watu kwa sababu anawapenda, lakini sio eti vile umepona eti huyo mhubiri ati huyo nabii ni wa ukweli. Biblia inasema kwamba siku ya mwisho watu watakuja kwa Yesu Kristo, watamwambia tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako, tulifanya mambo maajabu kwa jina lako. Na atawaambia ondokeni mbele yangu nyinyi watenda maovu, siwajui. Hii inamaanisha nini? Walitoa pepo, ndio pepo ilitoka. Walifanya unabii, ndio unabii ilifanywa na ikatimia. Walifanya miujiza, ndio miujiza ilifanywa ikatendeka. Lakini kwa nini basi wanaambiwa toka enyi watenda maovu? Kwa hivyo kufanya miujiza na kufanya maunabii na kufanya mambo makubwa haimaanishi eti wewe ni mtumishi wa Mungu. Hapana. Unaweza kuwa mtumishi wa gizani na ufanye miujiza pia. Hivyo hata ndivyo Biblia inatuambia. Kwa hivyo mimi naweza tu kujibu na kusema kwamba sisi hatuna wivu ya watu kufanya kazi ya Mungu, lakini kile tunasikia uchungu ni wakati wanatoa wenzetu kafara, sababu hata kwa hiyo makanisa watu wanakufa katika njia ya hali tatanishi, watu wanakufa mazishi kila mara, kila mwaka mazishi. Kuna kanisa zingine watu wanakufa na hawatangaziwi. Mnasikia tu mtu alikufa na hakutatangazwa kwa kanisa eti mtu alikufa. Sasa utaniambia nini juu ya kanisa hilo? Hilo ni kanisa la kiushirikina. Kwa sababu gani? Hata sisi tulipokuwa tukihubiri kwa hizo kanisa za ushirikina, hatukuwa tunatangaza mtu akifa. Tulikuwa tunanyamaza kimya na tunazika mtu kimya kimya na mtu anasaulika hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa tunajua ya kwamba huyu ambaye amekufa tumepeana sadaka kwa Ibilisi. Na kwa hivyo tukishinda tukitangaza mtu amekufa, mtu amekufa, tumchangie, shetani atakasirika na sisi na atatufungia ile vitu alikuwa anataka ifanyike katika huduma zetu. Na ndio maana hayo makanisa hayatangazi wakati mtu amekufa.
Na kuna madhara gani kushiriki ama kuabudu katika makanisa haya ya manabii ama watumishi wa uongo? Madhara makubwa ambayo pengine watu hawafahamu, wanachukulia kawaida, lakini ni hatari sana.
Madhara yako tena makubwa sana. Unapoketi chini ya mtu ambaye anahusikana na ushirikina, hata wewe ujue ya kwamba Mungu anakuhesabia makosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kipofu akiongoza kipofu wote watatumbukia wapi? Kwenye shimo. Na kwa hivyo wewe uko na mtu ambaye ni kipofu. Yesu alitumia tu mfano ya kipofu, lakini inaweza onyesha mambo mengi. Anaweza kuwa ni huyo mtu ambaye anaenda kuinamia miungu, anainamia mapepo, na wewe uko chini yake. Basi hata wewe unainamia hiyo miungu kwa sababu ni baba yako. Kinachofanyika juu kinakuja kufanyika pia wapi? Chini. Kwa hivyo uko na madhara kwa sababu gani? Matokeo ya maovu ambayo yatakuja nawe utayapata matokeo hayo. Chochote ambacho kinafanyika juu kitakuja kufanyika mpaka kwa wale ambao wako chini. Kwa hivyo hapo ndipo madhara yako. Naam.
Sawa.
Na pia kutolewa kafara. Naam.
Promover TV, a home of testimonies.